Kwa majina ni Evangelist Justus Gospel. Nataka kuzungumza kulingana na kutangaza Injili. Bwana asifiwe sana. Nataka mahali turekebishe kama watu ambao tumeokoka. Kuna watu wanatoka hapa wanaenda katika nchi ya Israeli, wakaenda kuona mahali matokeo yaliyotokea katika wakati wa Biblia. Kuna wengine wameenda kutafuta mlima fulani ambao Musa alienda kutoa, ani Ibrahimu alienda kutoa mtoto wake. Kuna wengine wameenda kutafuta vitu fulani mahali ambapo Lutu aligeuka akawa jiwe la chumvi. Bwana asifiwe sana. Na unapata kwamba ni gharama kubwa kutoka hapa kwenda katika hiyo area, lakini swali ambalo linauliza, wakati unachukua pesa unatoka hapo unaenda kama huko Israel kuenda kuona mahali Yesu alibatizwa, wakati umetoka hapo umefika pale, kuna mtu ameokoka. Wakati Yesu alipatana na mwanamke Msamaria akamwambia kwamba sisi tunaabudu kwa milima na nyinyi Israel, Yerusalemu. Yesu alimwambia kwamba wakati umefika, hakuna haja uende Yerusalemu na hakuna haja uende kwa mlima. Mungu yuko kila mahali penye uko, abudu Mungu mahali pale. Unapata kwamba kanisa linachukua gharama kubwa kuenda kuona vitu ambavyo havina utukufu kwa Mungu, vitu ambavyo havifanyi mtu kuokoka. Kama kuna kitu ambayo kanisa ama mtu aliyeokoka anaweza kuwa akipigania usiku na mchana ni kutangaza Yesu kila mahali. Lakini kama tutachukua pesa mamilioni kupeleka kuenda kuona kaburi ya Petro, tunatoka hapa tunaenda kuona mahali Paulo sijui alipatana na watu fulani mahali ambapo alikuwa katika meli vitu zake zikapotea. Tunatoka hapa tunaenda mpaka mahali penye Lutu aligeukia akawa jiwe la chumvi. Kusema ukweli, kama tunaona kwamba hatutaki mambo ya Mungu, tuambie tu watu ukweli. Wakati umetoka hapa umeenda mahali kama pale, ni faida gani umeleta katika ufalme wa Mungu? Pesa ambayo tumetumia kwenda Israeli ni pesa ambayo tungetoka tuingie nayo katika vibanda, tutafute walevi, makahaba, washarati, waganga, tuwahubirie wakuja kwa Yesu na watu watamjua Yesu. Lakini tunachukua hii pesa watu wachache, tunaenda kutembelea Israeli, ati tunaenda kuona mahali mifupa zenye Ezekieli alifufua katika lile bonde. So kuna vitu ambavyo kanisa, watu ambao tumeokoka tunapotea, lakini tunapoelezwa hatuko tayari. Nataka niseme ya kwamba kama kuna kazi kubwa ambayo mtu amepewa, mtu aliyeokoka, ni kuhakikisha kwamba injili isambazwe. Na kama tutachukua nafasi vile niliwaambia juzi ya kwamba tuende kwa milima kama kanisa, tumejifungia pale siku 40, siku 20, tumeleta faida gani? Bwana asifiwe sana. Kama tutaenda mahali kwa mapango, tumeenda kukesha kwa mapango, tumekaa pale siku mbili tatu, na tumetumia pesa mingi, tumepanda hata nini vyombo vya usafiri, tumeenda mbali. Watu wanatoka hapo wanaenda kama huko Uganda na Mugogo, sijui kuangalia mahali watu walifanya nini, waliteswa kwa sababu ya Ukristo, na tunatumia pesa mingi. Swali ni moja, wakati umefika pale, kuna mtu ameokoka? Because kama kuna kitu tunafaa tukuwe tunafanya kwa injili ni watu kuokoka. Kanisa iliwacha kuhubiri injili, tukaanza kufuga kuku, tukaanza kufungua mashule, na hizi mashule tunafundisha watu dhambi ndani. Kanisa iliwachana na mambo ya kuhubiri injili, tukaingia kwa miradi vile mapasta watakula nini, familia ya pasta vile itasoma, familia ya pasta vile inafaa ikae maisha mazuri. Tuliwacha injili ya kutoka nje na kuweka pesa kwa vitu ambavyo vinastahili watu wakuje kwa Yesu. Tumeweka vitu ambavyo vinatusaidia sisi wenyewe na kujifurahisha. Ndio utaona mtu ametoka hapa ameenda Israeli, ameenda kupiga picha pale kwa sanamu ya chumvi. Mtu ametoka hapa ameenda kuangalia mlima ambao Musa alienda na nini na sheria 10 za Mungu. Hapo ndio ameenda kupiga picha, amekuja kuweka kwa nyumba. Je, ulipoenda pale na ukatumia hiyo pesa, ni faida gani ulileta kwa ufalme wa Mungu? Hakuna. So, wapendwa, tufunguka akili. Sio lazima tufike Israeli ndio tujue kwamba tumeokoka. Hapana, kuna watu wamekufa, waliokoka wakakufa hawakuenda Israeli na Mungu amewakubali. Na kuna watu wameenda Israeli na watu wengine wameenda kutafuta maji ya uganga. Kuna wengine watu wameenda mpaka mahali Yesu alibatizwa, hatukuchota hiyo maji, wamekuja nayo kwa kanisa. Vitu ambavyo havina faida. Wapendwa, turudi katika akili, tujue ya kwamba Mungu anataka tumtangaze, na kama kuna kitu yote ambayo tunafaa tukuwe tunafanya kama kanisa ni kujua ya kwamba Yesu anafaa kuhubiriwa. So mtu mwenye umepata ujumbe mahali penye uko, tafadhali jiangalie pesa yako, vitu ambavyo Mungu amekupatia, una invest wapi? Kama una invest kwa sababu ya tumbo yako, una invest kwa sababu ya dunia, kufurahisha dunia, basi utakuwa umepotea.
Mahali ambapo tumeangukia kama Wakristo turekebishe, Mungu atende mema. Amen, amen.